Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala sayyidi lmustafa sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watizamaji, kwa siku ya leo kipindi chetu insha Allahu taala kitazungumzia juu ya unyenyekevu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, na baadhi ya maulamaa wanasema huenda hii hadithi ikawa ameisema mmoja katika waja wema, na wengine wanaipelekea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ndio kaisema, anna Allah subhanahu wa ta'ala akhfa thalathin fi thalath, kwamba Mwenyezi Mungu ameficha mambo matatu katika mambo matatu. Anna Allah subhanahu wa ta'ala akhfa ridwanahu fi ibadatihi, ameficha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala radhi zake katika ibada yake. Manake ibada yoyote ambayo unaifanya wewe, usije ukadharau kwamba hii ni kitu kidogo tu. Huenda ibada ile ikawa ni sababu ya wewe kukufikisha katika radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na nafikiri mmewahi kusikia kwamba aloingia peponi kwa sababu ya kumnywesha mbwa maji akaweza kuingia peponi kwa jambo dogo tu kama hilo. Na mkamsikia mtu ambaye ameweza kuingia ndani ya moto kwa sababu ya kumtesa paka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha ghadhabu zake katika maasi yake. Kwa hiyo unaweza ukaona maasi haya kwamba ni jambo dogo tu, hata nkilifanya, wapo watu wanazini, watu wanakunywa pombe, watu wanadhulumu, watu, basi hiki kidogo tu hiki hata siwezi kujali. Ukaweza kukifanya kitu kile, basi huwezi kujua kwamba ndani ya kitu kile ndo ambapo ipo ghadhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha ghadhabu zake katika maasi yake. Kwa hiyo sije ukakurubia maasi ya aina yoyote. Na jambo la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaficha mawalii wake katika waja wake. Binadamu yoyote katika ardhi hii huwezi kujua na thamani gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usije ukamdharau mtu kwa jambo au kwa umaskini au kwa vile unavyomuona kwa muonekano wake ambaye nao ukapata kumdharau. Huwezi kujua kwamba yule anaweza akawa yuko bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au akawa ni mmoja katika mawali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watizamaji, tuangalie katika kisa Abu Hamid al-Ghazali ni katika maulamai wakubwa ambao walikuwa wakihudhuria katika jalsa yake, sio chini ya maulama bali maulama pamoja na wanafunzi ambao walikuwa wanahudhuria kwenye jalsa ya ilmu yake, ambapo kwamba mtu saa nyingine inaweza ikampelekea akawa na ghururi kwenye nafsi yake. Ah, bwana mimi ni shekhe mkubwa, alimu mkubwa, mimi bwana ndo mwenyewe, mimi ndo mwenyewe, kwa sababu ya hudhuria ya watu ambao wanahudhuria katika sehemu ile. Ukitizama watu waliokuwa wanahudhuria kwenye jalsa ya Imam Al-Ghazali walikuwa wapo maulama ambao ni wakubwa, wakiwepo na wanafunzi. Sasa Imam Al-Ghazali ikamuijia fikra, isije ikanijia kweli ghururi sehemu kama hii, kuona watu wote hawa makao wananisikiliza mimi, mimi ndo natoa darsa, mimi ndo hivi, na siwezi kuwaweka mbali wapenzi watizamaji. Katika baadhi ya visa hata Imamu Sharawi kuna kipindi alikusanya majoho yake, anaenda kusafisha kwanza choo ili nafsi yake aidhil, aweze kuwa na unyenyekevu. Sasa siku moja Imamu Al-Ghazali kasimama, yuko anawapa watu darsa, mara akasimama muulizaji, ukimtizama haia yake ambayo anayo, mapambo yake ambayo anayo, vazi lake alovaa, namna yake alionayo, huwezi kuona mtu kama huyu ndo wa kuuliza swali kama ile ambalo naliuliza.
na watu wote wanageuka wanamtizama. Imamu al-Ghazali anaulizwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ar-Rahman, yasaluhu man fi samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n fama sha'nuhu al-yawm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku ana jambo analifanya. Leo Mwenyezi Mungu anafanya nini? Nani anaweza kujua Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anaulizwa Imamu al-Ghazali. Imamu al-Ghazali akarudisha memori yake nyuma, akazungusha kwenye kompyuta, akazungusha kwenye vitabu vyake, anajaribu kutafuta lile jawabu la kuweza kumpa muulizaji. Ukitizama muulizaji mwenyewe nguo zake zimechakaa na hali yake. Basi Imamu al-Ghazali hakuweza kupata jawabu la kumpa. Na hapa ndipo ndugu zangu Waislamu tunapokosea sana, tunapokuwa kwenye jalsa zetu, tunapokuwa tumekaa na familia zetu, tumekaa na marafiki zetu, saa nyingine huulizwa swali katika masala za dini na mtu unamkuta kwamba anakimbilia kutoa jawabu na fatwa kwamba kitu hiki si ni hivi bwana, kumbe ile jawabu anayotoa hana uhakika nayo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man afta mas'alatan bighairi ilm, atakayeweza kutoa fatwa akajibu swala hali ya kuwa hana ilmu nalo, fakaannama kharra minas samaa, ni kama vile atakuwa amedondoka kutoka mbinguni na akasadifia kisima ambacho hakina mwisho. Sio kwamba ameishia duniani, bali amesadifia kisima ambacho hakina mwisho. Na hili swala tunaliona ni swala la kawaida kabisa. Wapenzi watizamaji, tutie tahadhari pale ambapo tunakuwa tunaulizwa masail za dini na tunakimbilia kujibu. Saa nyingine waweza kumpotosha mtu ikawa masulia yako wewe na masulia yake yeye anayekosea. Imamu al-Ghazali anashindwa kumjibu jamaa, anamwambia insha Allah, nipe muda, nipe muda nitakujibu. Imamu al-Ghazali anaenda nyumbani akiwa na mawazo. Anafika, anafungua kabati zote za vitabu, anapitia vitabu vyote alivyovisoma, anatafuta kula yaumin huwa fi sha'n, kila siku Mwenyezi Mungu ana jambo, leo anani ni leo. Anakosa jawabu la kuweza kumpa, la kuweza kumshibisha kiu chake. Anarudi kwenye jalsa siku ya pili yake, anapokaa jamaa anasimama yule yule, anamwambia Imamu al-Ghazali, bado swali langu ni lile lile, kula yaumin huwa fi sha'an, kila siku Mwenyezi Mungu ana jambo, leo anani ni leo. Imamu al-Ghazali anamwambia bado sijapata jawabu lako, nipe muda. Siku ya pili yake na kwa vile vile, siku ya tatu yake sasa anaanza kuwa na mawazo. Imamu al-Ghazali alimu mkubwa, angekuwepo watu wengine kama ni jalsa zetu, utasikia bwana, na wewe na maswali yako bwana, hamna maswali ya kuuliza, maana mpaka muulize hayo. Ni jambo ambalo mtu inabidi wakati ambapo kwamba mtu unaenda kutoa fatwa kuuliza, lazima kwanza kujibu kwanza ujue kwamba kitu una uhakika nacho. Imamu al-Ghazali siku ya tatu yake akarudi nyumbani akiwa na mawazo makubwa sana na akiwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Rabbi alhimni aljawab, e Mola wangu, naomba unipe jawabu, nifundishe jawabu, nifundishe nipate la kumjibu huyu bwana. Basi usiku akiwa amelala, anamuijia mwanaume ambaye yupo kwenye sura nzuri, ana nuru, anawaka. Anasema, assalamu alayka ya Abu Hamid, assalamu alayka ya Aba Hamid, amani iwe juu yako Aba Hamid. In ataka sailun yasaluk, atakapokuijia muulizaji na kuuliza, kulla yaumin huwa fi sha'n, kila siku Mwenyezi Mungu yuko kwenye jambo, na leo ana jambo gani? Faqul lahu, mwambie, anna lillahi umurun, kwamba Mwenyezi Mungu ana mambo, yubdiha, anayaonyesha, wala yabtadiha, wala hayaanzilishi. Yarfa'u aqwaman wa yakhfad akharin, anawanyanyua watu na anawadondosha watu wengine.
na akamwambia wa ana rasulullah, na mimi ni mtume wa Allah ambaye ndiye Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Muhammad ameshatuambia sallallahu alayhi wasallam, man raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniona mimi kwenye usingizi basi ujue ameniona kweli kweli ni mimi. Hakika shetani hawezi kujishabahisha na mimi. Imamu al-Ghazali anatoka kwenye usingizi akiwa na furaha, akiwa anajua kwamba jibu amelipata kwenye chemchemu sahihi ambazo zinahitajika. Anarudi kwenye jalsa, shauku yake kubwa amuone jamaa yule alofanyaje, alomuuliza swala hili kabla hajaanza darsa yoyote. Jamaa anasimama asema, ya Imam al-Ghazali, ewe Aba Hamid, kula yaumin huwa fi sha'an, kila siku Mwenyezi Mungu ana jambo, leo ana jambo gani? Angalieni sehemu ambapo tunataka kufikia kwenye mada yetu hii ya unyenyekevu. Man tawaddaa lillahi rafa'ah, mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah Mwenyezi Mungu huwa anampandisha daraja. Mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Allah Mwenyezi Mungu huwa anampandisha daraja. Imamu al-Ghazali anaulizwa hilo swali kwa mara ya tatu, anamwambia jawabu lako nimelipata. Lillahi umurun yubdiha wala yabtadiha, Mwenyezi Mungu ana mambo, ana jambo, analionyesha, analidhihirisha na wala halianzilishi. Na Mwenyezi Mungu mambo yote alishayaweka, bali sisi hatujayaona, isipokuwa anatuonyesha tu, sio kwamba anayaanzilisha. Lillahi umurun yubdiha wala yabtadiha, yarfa'u aqwaman, anawanyanyua watu daraja, anawapa watu tajiri, anawafakhirisha wengine na anawadondosha wengine. Yule jamaa alomuuliza Imam al-Ghazali akamwambia, salli ala man allamaka aljawab, msalie yule ambaye amekufundisha jawabu hili. Sasa ndo tutizame kwamba Mwenyezi Mungu ana mawalii wake katika waja wake, usije ukamdharau mtu. Huenda yule unayemdharau akawa yeye ndo na daraja kubwa, akinyanyua mikono yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akakubaliwa. Kwa hiyo ndugu zangu watizamaji, kwa kipindi hiki ambacho kinatufundisha unyenyekevu, kinatufundisha tuweze kujua matendo mema, tuweze kujua kwamba amali njema hata ikiwa ndogo inaweza kukunyanyua daraja, na amali mbovu ikiwa hata ni ndogo inaweza kukuingiza kwenye ghadhabu za Allah. Na usiweze kumdharau mtu yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba tukiwa sawasia ka asnanil misht, tukiwa pamoja tuwe sawasawa kati kama meno ya chanuo. Basi kwa hayo machache, na nakuombeni radhi ikiwa nitatokea pahala nimekosea. Nikiwa nimekosea ni katika nafsi yangu, na kiwa nimepatia basi ni kwa khibra ambayo wamejitahidi maulama kutufikisha kwenye nafasi hii na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.